Akachagua task force ingine ili yale maoni ya wananchi yawekwe katika mambo ya mfumo wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu. Sasa hiyo kamati imemaliza kazi yake jana, na rais amechukua hiyo report, na serikali imesema ya kwamba kutoka sasa gharama ama ile karo wanafunzi wa vyuo vikuu wanalipa ipungue kati ya asilimia 15 na asilimia 40, between 15 and 40% depending on the course the student is taking. That is the direction we are taking by strengthening education at all levels, primary education, secondary education, tertiary education, university education, end to end, to make sure that our education system remains relevant, of high quality, accessible and affordable to all the children of Kenya. Mimi nimemaliza mambo yangu. Ama namna gani? Najua tu, ni two term, si two term. Ni two term. Si mmesikia tuko na program ya serikali kutoka mambo ya afya mpaka elimu mpaka masoko mpaka barabara mpaka stima. Sio ni ndio program na agenda ya serikali? Na wale wanapiga kelele huko nje, agenda yao ni nini? Hana agenda, ni kusema tu sijui nini, one term, sijui nani. Sasa hawa jamaa tutawanyorosha, tunangojea tu kampeni ifike. Unajua Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya kampeni. Unajua watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hawamjui vizuri, hawakumuona vizuri. Bado hajapiga start engine ya gari yake ya siasa. Wakati ukifika William Ruto agurumishe campaign equipment yake hivi, hawa wanaume wataingia kwa nyasi, kwa miti, watapotea. I am telling you. William Ruto anatosha, atoshi? Fire si fire. Noma si noma. Hawa watu hawajui huyo jamaa. Unajua mimi nimekuwa hapo tangu zamani. Unajua tumeanzana na huyo kiongozi wetu zamani sana. Si mimi ni mtu yake ya Hague? Si mimi mtu yake ya Hague hapo? Nilikuwa nimeona huko. Nikaona huyo mtu atakuwa rais wa Kenya. Hague namna hii, namna hii, namna hii, tukatoka. Si namna hiyo? Akakuja akakuwa deputy rais. Akasongesha kazi ya Uhuru Kenyatta 10 years. Sasa amekuwa rais wa nchi jameni. Na kuna watu wanatafikiria, watu wengine hata hawajashikilia kiti muhimu, walipewa, wengine walipewa siku mbili wakaharibu. Badala ya kusaidia rais, unaenda kupigana na rais. Kazi ya kupigana na rais sio ya deputy president, ni kazi ya opposition. Ama namna gani jameni? Kazi ya deputy president ni kusaidia rais. Ama namna gani? Kutetea serikali, kueleza wananchi vile serikali inaendelea, kusikia maoni ya wananchi ili serikali irekebishe mahali kuna makosa. Sio ndio kazi ya deputy rais? Ama namna gani jameni, watu ya Baringo? So niendelee na hiyo kazi? Niendelee nisiendelee? Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais wetu, ya kusaidia viongozi wale tuko nao katika serikali? Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi jameni? So hao wanaume watakipata, watakuwa na siku mrefu wakati tunaanza kampeni. Sasa wacha tunyoroshe kazi kwanza. Si tunyoroshe kazi kwanza ya stima na barabara, ya mambo ya masoko na empowerment hii. Hii empowerment ni mzuri ama tuachane nayo? Hii empowerment iko sawa? Ya kusaidia biashara ndogo ndogo huku mashinani, tuendelee nayo. Kuna watu huko Nairobi wameshiba, wanasema tuwachane na hii mambo. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione ishara ya mkono wale wanasema tuendelee na hii kazi jameni. Kwa hivyo mimi nimetumwa hapa kwa hiyo kazi ambayo umesikia nimeeleza mambo ya program ya serikali, vile nilitumwa hapa Maneno ya security nikapambana nayo, hata hii nitapambana nayo. I am telling you. Na nitashinda wale wakora ambao walishindwa na kazi. Tawashinda asubuhi na mapema. I am telling you, hawezani na sisi. Si ni kweli jameni? Oh, unapewa heshima kubwa, alafu unaanza kiburi, maringo, tamaa, unaanza kushindana sijui na rais, kwenda huko. Apotee asipotee, aende akiendanga, akanyange kubwa kubwa, aende asiende. Wacha nione wale wanasema akanyange. Acha, hii maneno tukianza jameni, hao watu watapotea. Mlimuona hapa akitetea nyinyi mpate barabara mpya? Mlimuona hapa akitetea Baringo ipate mambo ya stima? Alafu saa hii ndio unajifanya wewe ni mwerevu. Ati suddenly umekuwa clever. Umekuwa sasa uko na solution. Mbona siku ile ulikuwa na crown au kufika hapa kusaidia watu ya Baringo wapate maendeleo? Oh, itakuwa ngumu kabisa. Kwa hivyo mimi nataka ni ati alikuwa anaweka mitego, baadaye akaingia kwa mitego yeye mwenyewe. So wacha sasa wacha mimi niseme vile nimekuja. Alafu najua kuna waheshimiwa hawajasema jambo, watasema jambo hapo mwisho. Hakuna shida, hata kama nimeongea watakuja hapa waseme jambo dakika moja moja, na pia watoe pesa. Ama si lazima wafanye hiyo kitu? Lakini kuna wengine wameenda walifanya hiyo kitu. Huyu Kiptoyot, huyu Aaron amefanya ile kitu, na kina Sigei wamefanya maneno, ama wameongea Kiingereza wakapiga kona. Kwa hivyo ni watu wazuri, wamefanya kitu. So hata hao wa Baringo lazima wafanye, ama namna gani? Kwanza kabisa vile nimekuja hapa, nimepigia rais simu nikamwambia mimi nakuja Baringo. Amesema niwasalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais?